Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Watu wameendelea kuweza kuchukua tahadhari kuhusiana na kujikinga na virusi vya corona. Nazungumzia COVID-19 ambayo ni janga la dunia ama imekuwa tatizo duniani kote kwa hivi sasa, na ni muhimu sana kuendelea kuweza kusikiliza maelekezo ama vile vitu ambavyo vinazungumzwa na wataalamu wa masuala ya afya, namna ya kuweza kujikinga ili pia kuweza kuepukana na ugonjwa huo ambao ni hatari, lakini pia ugonjwa ambao umefanya vitu vingi sana kuacha kuendelea kwa sasa hivi. Baba mzazi wa Diamond Platnumz amezungumza pia kuhusiana na namna ambavyo hali yake kwa sasa hivi, kwa sababu pia kuna taarifa kwamba kidogo ni mgonjwa. Sasa utasikia hapa kupitia Dundee TV akizungumza kuhusiana na hilo, lakini pia kuhusiana na masuala mengine mengi mengi kuhusiana na mtoto wake, namzungumzia Diamond Platnumz. Kaa tayari kuweza kufahamu mengi zaidi. Kama tayari ulishakwisha kusubscribe basi nikwambie asante, lakini kama bado hujafanya hivyo na kukumbusha tu uweze kufanya hivi ili taarifa hizi na info nyingine kibao ziweze na kufikia popote pale ambapo utakwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever and I'm good. Sasa kwa sasa hivi virusi vya ugonjwa wa corona ndo kitu ambacho kimekuwa kwenye headlines na ni janga naweza kusema kwamba la kidunia, lakini pia serikali kupitia kwa waziri wa afya amekuwa akisisitiza watu kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga juu ya ugonjwa huo, lakini pia maelekezo mengine ambayo yamekuwa yakitolewa na wataalamu wa afya. Yote hayo ni kwa ajili ya kuweza kutokomeza ugonjwa huo ama kuweza kuepukana na janga hilo la kidunia kwa hivi sasa. DTV tunakutanisha moja kwa moja na baba mzazi wa Diamond Platnumz akizungumzia pia, unafahamu pia Diamond Platnumz alifikishwa karantini kwa ajili ya kuweza kuangaliwa ama kwa uangalizi kwa zile siku 14 ambazo nafikiri zinakaribia kuweza kumalizika, na baada ya hapo atarudi mtaani ama atarudi kwenye maisha yake ya kila siku. Baba ana kipi cha kuweza kuzungumza kuhusiana na hiki ama kuhusiana na haya ambayo sasa hivi yanaendelea, lakini pia namna ambavyo hali yake kwa sasa hivi na vingine vingi ambavyo anavizungumzia live. Baba Diamond uko live kupitia hapa Dundee TV, na mashabiki au watu ambao wanafuatilia wangependa kuweza kufahamu. Wewe ni baba wa mtu maarufu sana na kila mtu anafahamu ama liko wazi kuhusiana na hilo. Tunaona sasa hivi yuko levels za juu sana ama yuko level nyingine kabisa. Pengine ungetuambia kwamba wakati anakuwa Diamond Platnumz alikuwa ni mtoto wa aina gani ama alikuwaje, yani kwenye kipindi cha ukuaji wake pengine?
Kama mtoto alikuwa mtoto mwema mwenye mwelekeo mzuri tu, na mimi mwenyewe yani mpaka sasa hivi hivyo hapa, naomba tu kwamba sitaweza kuongea sana, nisikia tofauti, naomba nisamehe sana.
Sawa, tunafahamu wewe ni baba na mimi naweza kukutaja kwamba ni miongoni mwa watu ambao umechangia kuweza kufikisha pale Diamond alipo, kwa sababu bila wewe na maanake ni kwamba asingezaliwa, na amezaliwa, amekuwa na amekuwa mtu mkubwa sasa hivi na ameufikisha huu mziki sehemu nyingine kabisa pengine ambayo tungekuja kufika lakini kwa kuchelewa, lakini uwepo wake ameweza kutupeleka mbali zaidi kwa kipindi cha muda mfupi ama baada ya yeye kuja ama uwepo wake. Unazungumziaje kuhusiana na mafanikio ambayo anayo Diamond Platnumz sasa hivi kupitia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya?
Hali cha kawaida tu, ila ndio kikubwa tumwombee dua, tuwe pamoja, tumwombe Mwenyezi Mungu kwanza, tuache haya yote, tuombe kwanza Mwenyezi Mungu atuepushe na tuliokuwa nayo. Tuna matatizo makubwa sana ya kimajanga dunia. Naomba sitaweza kuongea sana na sitajisikia vizuri, ila tunasema tu tuombe Mwenyezi Mungu, ila msikie okay, kuongea vizuri na kuomba sana sana sana.
Nirudi kwako sasa. Uliachia baadhi ya project ama ulishirikishwa kwenye baadhi ya project na Ukawa maarufu, ama naweza kusema kwamba kazi zile ambazo ulishirikishwa watu walikufahamu zaidi, ama umaarufu wako unaweza kusema kwamba uliongezeka zaidi. Na baada ya hapo pia nafikiri ilikuja project nyingine ambayo ilifuata. Sasa wewe upo kwenye industry ama tuseme ulianza kuingia kwenye muziki na Diamond Platnumz naye anafanya muziki, pengine hili lenyewe limekaaje, au ndo tuseme kwamba familia ya vipaji au liko vipi? Queen Darleen pia naye ni msanii, hii iko vipi? Hebu labda utuweke sawa ama utuambie kuhusiana na hili pia.
Ni vitu kwa kawaida, maji fuata mkondo, ya mambo ya long time na nini watu kama hayo, lakini nimekwambia kwa sasa hivi sitaweza kuongea sana, kichwa kinanisumbua kidogo, naomba niwe radhi kwa leo, hautaweza kunoji kwa wingi sana, maana sijisikii sasa hivi. Naomba niwe radhi sana mkuu.
Sawa, kingine cha kuambia Watanzania kwa ujumla, pia tunafahamu sasa hivi kuna janga la ugonjwa wa corona na ni janga la kidunia. Mataifa yote duniani wana pambana kuhusiana na virusi vya ugonjwa huu. Ujumbe wako ni upi ama una kipi cha kuweza kuambia mashabiki na Watanzania kwa ujumla kwa wakati huu?
Mimi haina chochote kikubwa tu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza tuepushe na maradhi tuliokuwa nayo kwa wakati wa Tanzania nzima au dunia nzima, tuko pamoja. Mimi nikiwa kama mzazi wa Super, lakini tuko pamoja, kikubwa tu dua. Siweza kuongea mengi zaidi kwa sababu kana mimi mwenyewe jinsi nilivyo na siwezi kujisikia vizuri, ila Mwenyezi Mungu akipenda tutaongea vizuri zaidi. Tanzania wenzangu, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu atubariki, tuombe dua zaidi, haya matatizo tupo.
Baba D, mimi nakushukuru sana kwa time yako, lakini pia next time takapokuwa na chochote ama kama atakuwa na kingine cha kupenda kuweza kufahamu kutoka kwako, basi tacheki na wewe ili kuweza kuzungumza ama kuweza kupata jambo jingine jipya ambalo litakuwa limeweza kutokea.
Asante, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu asante.
Sawa, yalikuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja kupitia njia ya simu na baba mzazi wa Diamond Platnumz, na mzungumzia Baba Dangote, wengi tunamfahamu na tumezungumza naye masuala tofauti tofauti ama vitu tofauti tofauti ambavyo ameweza kuvizungumzia, ikiwemo kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia ikiwemo kuhusiana na yeye, nafikiri vingi zaidi ambavyo vimeweza kuzungumzwa. Kwa hiyo pia zilikuwepo story nyingi kuhusiana na Baba Diamond Platnumz kwamba naumwa na nini, kwa nafikiri ameweza kusikika ama ameweza kuzungumzia kwa ujumla vitu vingine pia ambavyo vinahusika na yeye na afya yake kwa sasa hivi pia iko vipi, lakini pia maendeleo ya Diamond Platnumz kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya ama kwenye career yake ya muziki wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Tunafahamu ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi na ni msanii ambaye anatajwa kuwa na ushawishi zaidi, na pia Diamond Platnumz amekuwa gumzo kwa sababu ya vitu vingi ambavyo anavifanya ama mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Kwa hiyo tutaka kufahamu pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya nyuma, background kidogo na nini, wakati Diamond Platnumz akiwa anaelekea kwenye hatua za kukua na nini, vyote hivyo ameweza kuvizungumzia ama ameweza kuvitolea majibu, na pia tumeweza kufahamu. Binafsi kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivifahamu, kwa hiyo leo nimefahamu ama ameweza kunifahamisha kuhusiana na mengi ambayo nilikuwa siyajui. Kwa hiyo kama kuna kutakuwa na kingine chochote pia tutacheki naye next time kuweza kufahamu ama kuweza kukufahamisha pia ambaye unatufuatilia hapa kwa ukaribu zaidi. Yako mengi ama vipo vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini hivyo ndivyo ambavyo tumepata time ya kuweza kuvizungumzia, basi vimeweza kukufikia. Una mtazamo gani ama una kipi cha kuweza kuongezea hapa pia, na kukaribisha kuweza kuandika maoni yako ama kuweza kuacha comment yako, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia kwa ukaribu zaidi. Wacha nikukumbushe, ili wewe unafikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Join tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo Utakuwepo. Respect sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, manake ni kwamba hizi zote zina kufikia ruksa pia, lakini kuweza kushare au kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, unaweza kufuatana na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter peke yake pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. Next time.